Kwa jina naitwa Jumanne Maige. Jisikia vizuri sana kwa kufunga bao hili. Kombe litarudi Tabora, kombe linarudi Tabora. Jiandaa vyema, tunaika atakaye kuja mbele yetu tutampiga. Hatuna wasiwasi kabisa.
Napenda kuwatumia salamu mashabiki zetu endelee kutushangilia, tutaendelea kufanya vizuri zaidi nusu fainali.
Naitwa Martin Mwaliaja, kocha mkuu wa timu ya Tabora. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata, maana tukitaraji. Unapocheza timu mwenyeji kunakuwa na hamasa za nje ya uwanja na pengine ndani ya uwanja. Lakini najua niliwaelekeza watoto wangu watulie kwa sababu wanacheza timu mwenyeji. Na kweli wametulia. Tumetafuta nafasi nyingi tumezipata, japo tukuweza kufanikiwa kupata magoli, tukapata hilo moja ambayo Mwenyezi Mungu atujalie. Nashukuru kwa hiki ambacho tumekipata. Wana Tabora waendelee kutuombea, tuko tayari, tuko imara, tuko ngangari.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bahati Isaac Kidoto, ni afisa michezo mkoa wa Tabora, lakini kwa mwongozo wa TAMISEMI mimi ni meneja wa timu kutoka mkoa wa Tabora. Nashukuru na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna timu zetu sita ambazo zimeingia robo finali, na mpaka sasa tumecheza hii ni mechi ya sita, tumeshashinda tano, tumepoteza moja. Lakini hili ni kwa sababu kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulimtanguliza mbele, la kwanza hilo. Lakini la pili, kwa sababu ya viongozi wetu ambaye ni makamu mwenyekiti ambaye ni afisa elimu mkoa wa Tabora, amewatia nguvu watoto. Maafisa elimu kutoka mkoa wa Tabora wamewatia nguvu watoto, wamekuwa wakiongea nao na kuwatia moyo. Lakini vile vile na mazingira ya Mtwara hayatofautiani sana na Tabora, joto, jua, kwa hiyo bado climate condition bado inaturuhusu, hatukupata nani sana. Pamoja mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa na wenyeji, walikuwa na support kubwa, lakini wachezaji wangu nawashukuru kwa sababu walisikiliza maelekezo ya coach vizuri, amewaelekeza wakasikiliza, basi tukaweza kufanikiwa. Lakini kubwa zaidi sisi tunayomtegemea ni Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo hata kama tukisema kwamba labda kambi na nini, mazoezi tumefanya nini, bila kuwa na Mungu huwezi kufanya chochote kile. Mungu ni mweza wa yote na nguvu ya mtu yeyote yule. Imeandikwa kwenye Biblia kabisa kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu atasema ukiniita nami nitakuitika. Ukiomba hata kitu kidogo kiasi gani utapewa. Ukiwa na imani ndogo kama haradali bado utafanya kazi nzuri. Kwa hiyo katika yote haya naamini ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu yetu.
Anaitwa Dr. Joash Alfred, ni daktari wa timu ya mkoa wa Tabora. Mimi ndio daktari ambaye tangu kambi ya wilaya, mkoa mpaka leo taifa nimekuwa nao vijana wangu. Tumekuwa tukifanya massage kwa wachezaji walio shida na misuli, tukiwapa tiba mbalimbali, lakini pia kuweza kushauri kwa ajili ya vyakula, na hii ndio imetupelekea kuweza kujikuta kwamba mpaka sasa hivi katika timu yangu sina majeruhi ya aina yoyote. Kwa timu iko vizuri mpaka leo. Tunamshukuru Mungu, tumecheza na Mtwara. Kwa jana wako vizuri, fiziki yao iko vizuri, afya zao ziko vizuri, zimeimarika na kutoka na ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Majaliwa Filipo Luvanda, ni patroni katika timu ya mkoa wa Tabora. Kwa kifupi ni kwamba watoto hawa nimeanza kuwalea tangia tupo kambi pale mkoani Tabora, na pia tulipofika hapa Mtwara nimeendelea kufanya vizuri katika nafasi yangu kuhakikisha kwamba watoto wanatekeleza lile, yani wanatekeleza kile kilichowaleta hapa, na mimi pasipo kuwaangusha, yani kuhakikisha kwamba wanaamka kwa muda sahihi, wanapata chai kwa muda mwafaka, wanakula kwa wakati vizuri, na kuhakikisha wanapata muda wa kupumzika ili wanapoenda kiwanjani wakafanye kile kitu kinachotakiwa.